Odi.
Karibu.
Asante. Ah, habari yako?
Karibu. Salama.
Za wewe.
Salama.
Nilikuwa nimekuamsha nini?
Hapana.
Ah, sawa sawa. Mpangaji mpya?
Ndiyo, nimeingia usiku.
Ah, umeingia usiku. Nilisikia kuna mtu kama anaingia hivi. Sasa sikujua kama ni mpangaji, lakini kwa namna nilivyokuwa naona mchakato ulivyokuwa mrefu nikajua huyu atakuwa ni mpangaji mpya anaingia hapa. Ah, sasa mimi nikajua wa kiume, kumbe wa kike.
Ndiyo.
Kwa hiyo hadi nyie wanawake wa kike mnahamiaga usiku?
Ndiyo.
Jamani, huna uhakika na vyombo ulivyo navyo?
Ah.
Au godoro limelowana sana na mikojo?
Hapana.
Eh, ni la kawaida eti?
Ni kawaida tumishemishe usiku ndo napata muda, ndo maana nikahamia usiku.
Ah, nikajua unaficha aibu ya vyombo.
Hapana, vyombo vyangu mimi kwanza bado vipya.
Wewe vyombo vyako bado vipya?
Ndiyo.
Kwani hujawahi kupanga sehemu yoyote ile ndo unaanza maisha?
Ndo mara ya kwanza mimi kupanga.
Ndo mara ya kwanza.
Eh, ndo naanza maisha.
Safi, lakini kumbe hujapotea. Mimi ni jirani yako, niko chumba hiki hapa cha pili hapa. Hiki ya chumba cha pili hapa. Mimi nilikuwa naomba uniazime hilo sufuria lako jipya, nikapikie ugali nione je, ugali wa kwenye sufuria jipya huwa ni mtamu au huwa unakuwa tena mbaya.
Haina shida.
Unalo.
Nayo.
Lakini usijali, mimi nikipika huo ugali si hata wewe unaweza ukala ukaonja.
Hapana, sina ratiba ya kula ugali leo. Kwa haina shida.
Ah. Unaonekana wakishua umeamua kujitegemea sasa ulagi ugali. Asante basi, hamna shida. Na huu ndo ujirani mwema. Ah. Unasikia? Jana usiku si umesikia kuna watu wanahamia huko? Sasa bwana, iko chumba cha pili hapo, kuna mpangaji mpya ameingia. Halafu ndugu yangu ana roho nzuri huyo mdada, acha.
Hapo hivi. Kwa tufanyaje hapo?
Mimi hapa nimetoka kumwazima sufuria la kupikia ugali jipya kabisa, ni amenipa.
Amekupa?
Amenipa. Na wewe angalia kitu chochote unachotaka kumwazima, ana roho nzuri, nimempaka kwenye misingi ya upangaji, amepangika.
Kwa ni mpya ni hajawahi panga.
Hajawahi panga, hana experience na maisha ya upangaji.
Mikiki mikiki ya upangaji haijui.
Haijui, ndio maana nimesema we mwenzangu na we nenda katesti kazime chochote unachotaka.
Kwa tumlambe tu.
Unavyoona wewe utakavyotaka.
Basi ngoja mimi nikaadhibe mimi kitu fulani hivi, nikaje nikaadhibe hivi.
Hamna shida, mimi nanikuta huku naendelea kukorofisha.
Aya.
Salute.
Karibu.
Mambo.
Poa.
Kwema.
Kwema.
Ah, I say. Naona mpangaji mpya na kweli wewe ni mpya jamani. Vipi?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Ah. Asa jirani yangu sisi hapa waga tuna tabia ya kuazimana vitu. Kwa mimi nilikuwa naomba hapo niazime nani TV nikaangalia mechi moja tu.
TV.
Naangalia mechi moja tu afu nakurudishia TV yako.
Kwa huwa mnaazimana mpaka TV.
Sisi tunaazimana tu, yani ndio kuna kama mtu hata kitanda hapo kahamishia hapo hapo. Au naweza nikaja nikakuazima wewe nikaenda wote nani kwangu. Lakini hivyo ni vya baadaye, sio sasa hivi. Sasa hivi nichukulie tu TV basi mimi nikaangalia. Sisi hapa tunaazimanaga sana.
Basi sawa, nakuletea.
Sawa. See. Asante sana. Wewe ni mwema sana.
Basi wahi kuirudisha.
Hamna shida. Mimi mechi moja tu, mechi si dakika 90. Na mapumziko na dakika za kufunga na kuifungua hii na kuletea tayari.
Basi sawa.
Haya. Nani? Kile kiminyio cha hivi.
Ah, remote.
Remote. Unanipatia we dada. Nchi ngapi? Inchi ngapi?
Inchi 32.
32. Mimi nilikuwa na nchi 100 waliniibia. Watu wabaya.
Ah.
Mechi moja tu basi. Tano. Mechi moja tu. Wewe mkazi. Wewe mkazi. Mkazi.
Wewe. Mungu wangu amekupa. Mpangaji tunaye.
Usimuone sasa huruma sasa.
Naomba mimi kiukweli nimefanya makosa.
Kufanyaje?
Eti mimi kweli wakwenda kumwazima sufuria?
Sufuria kitu kidogo. Azama vitu vikubwa vikubwa kama hivi. Na mimi nimeshamwandaa kwamba muadhima ujao nitamwadhima yeye. Hajabisha.
Unamtaka yeye?
Na muadhima si na muadhima kuja chumbani kwangu afu nitamrudisha kama ninavyorudisha hii TV. Mimi mwambia nilikuwa nainjinia ameniibia, kumbe hata inchi 5 sijaikuwa nayo. Yaani namuadhima mpaka vinywele vinasimama.
Peleka haraka kule.
Yaani naogopa.
Ila umeme hamna, nahisi tunabidi atuongezee hata unit ngapi kama sio 5 hivi.
Hata za 2000 tu mechi moja tu simwambia. Basi poa.
Fresh. Leo basi pamechangamka. Mpangaji mwenzangu.
Karibu.
Naona uko kwenye usafi kidogo.
Mm.
Kuna watu wengi nini?
Hamna watu wengi. Mm.
Safi. Sasa mimi hapa nilikuwa najiandaa nioge, nikakumbuka ndoo ya kuogea sina.
Ah, okay. Kwa hiyo nikuletee ndoo?
Niletee tu ndoo.
Ah, basi
Au tufanye hivi, maji ya kuogea si unayo?
maji nayo.
Maji ya kuoga unayo?
Eh,
Au basi changanya tu, changanya hiyo ndoo na maji. Vikae sehemu moja alafu
nikuletee.
niwekee nani tu bafuni kwako huko niogee huko huko.
Kwani nyie hamna bafu?
Bafu letu lipo sema linanukia vibaya, yaani huwezi amini mpangaji mwenzangu, linanukia tu kila siku omo. Yule mwenzangu aga anaogea na midalasini, kwa hiyo yani harufu inakuwa inachanganya. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu uniwekee maji huko huko moja kwa moja. Kama unaita ya kuchomekea yawe ya moto utakuwa umenipendelea.
Na hii itakuchomekea ya moto.
Si ndo maana ya upangaji mwema. Kwani we bado hujatujua?
Mi sijawahi kupanga kwa mi sijui.
Yani ndo hivyo, ndo principle. Vitu vingine si ndo hivi na kuongezea ongezea.
Mm.
Kwa hiyo niwekee tu maji huko nije nioge. Taulo si unalo?
Na taulo?
Sasa maji nitajikausha kweli kwa ngumi kweli au kwa kujikung'uta? Si lazima nijifute.
Kwa ndo mnafanya hivyo hivyo nao. Anyway,
Yule aliyetoka mwenyewe alikuwa anakaa kwenye hiki chumba. Yule alikuwa na roho nzuri. Alikuwa na roho nzuri. Nachokiona wewe unakuja kuchukua nafasi yake. Nisaidie na taulo. Niwekee tu huko sasa hivi ni si tia ingia basi.
basi ngoja nikuwekee.
Sipendagi sana maji yajae mpaka juu, napendaga yakae tu kimo fulani hivi. Yakiwa tayari wewe niambie tu nije. Sijui utaniongezea na sabuni zako zile ili niwe nanukia, niweke utofauti.
Jirani, tayari.
Tayari?
Mm.
Si umeshaniwekea na sabuni?
Kila kitu tayari.
Sawa. Basi wewe endelea tu na usafi hapo. Ni huku?
Oh.
Hiki chumba si kama chetu tu.
Ingia tu.
Hamna shida. Jirani.
Ndo nishaolewa sijui.
Jirani mwema. Jirani mwema.
Karibu.
Niko hapa. Mambo.
Kwa karibu.
Asante. Nimeenjoy mechi ya jana. Hata nikajisahau hadi usiku nikawa naangalia action movie sasa nikasahau kurudisha.
Mimi nikadhani utaangalia hizo dakika 90 urudishe.
Sasa nikuja nikanogewa. Kuna muda niliangusha ujue.
Ukaiangusha?
Nilipoiangusha ikawa inaonyesha tu mchele mchele. Bahati nzuri nikaipiga piga huku ikakaa sawa.
Hebu leta.
Yaani yule aliyehama hapa. Yaani hata tulikuwa hata hatuongei vitu. Alikuwa ana sense tu, anatuletea vitu. Kwamba sasa hivi anataka sasa samani nilikuwa nina shida moja.
Eh.
Hii inaweza ikawa hata ni ya mwisho tu ili nisikusumbue.
Mm.
Sipendagi usumbufu kwa watu. Wanashuka.
Shuka ndio ninalo.
La kwenye kitanda lile kule tandikie.
Mashuka yapo.
Unaweza kuniadhima? Si unalo lakini?
Basi sawa niazime.
Ndio nalo.
Lakini kwa kuwa nao kabla hujaenda kuchukulia, naomba niazime na simu yako kama ina salio dakika za mitandao yote. Nimpigie mpenzi wangu kwamba shuka nishalipata ili akija nani tu. Niazime.
Yaani ni kwa basi sawa.
Yaani wewe jirani wewe, yaani wewe unapoelekea utakuwa zaidi ya yule.
Ila
Unapoelekea utakuwa zaidi ya yule. Ngoja nimpigie.
basi sawa.
Aya, sawa, nitoe shuka hilo. Angel. Shuka mimi nimeshalipata hapa. Anapendelea leupe? Liwe leupe jirani.
Have mercy upon us.
Ah, sawa, wewe njoo tu hapa nyumbani. Aya, mkaze naye katoka kwa chumba hapa ni kujilimbwasa tu wewe tuko wenyewe. Aya. Shuka ile hapo sijui MB unazo nimuonyeshe video call.
Hapana, sawa.
Basi pa utanikuta hapa hivi. Asante. Ah, simu yako nzuri hiyo. Ulinunua shilingi ngapi?
Aya.
Picha labda unipigie picha simu yako picha.
Sawa. Haipigi picha.
Ah. Mkazi! Wewe! Mkazi!
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Nini wakati hata sukari yenyewe na wewe mambo yako naye.
Taratibu
Taratibu ya nini naye?
unasemaje sasa?
Unaharibu mambo naye.
Mambo gani?
Ah, gesi imeisha.
Gesi imeisha. Sasa tufanyaje?
Mimi na wazo.
Jamani mimi TV nimeazima yana tu leo gesi tena.
Mimi sikiliza, si huyu mpangaji yupo bado?
Yupo.
Mimi nilikuwa nataka tukaazime nani gesi.
Atatuchoka sasa. Tutazingua hapo uongo.
Kweli.
Atatuchoka sasa.
Atatuchoka kivipi wakati ana moyo wa kutoa?
Sisi watu sawa sasa sisi watu wazima. Yaani sehemu sawa. Ukitaka upate kuwa taratibu. Kula na kipofu.
Sasa huyu kipofu saizi anaweza akachoka, lakini mimi nilichokiona ni kwamba atuazime gesi kwa sababu yeye gesi yake bado mpya haijatumika mpaka saizi. Haya, gesi gani inaisha siku moja? Haiwezi kaisha siku moja. Sisi tunapikia leo, tukishatupikia leo tunamrudishia.
Gesi yake imejaa bado eti.
Bado mpya kabisa. Mimi si nilivyoona vyombo vyake atakati anaviingiza.
Mimi sitaki anichoke bwana kwa sababu mimi nina vingi vya kumwadhima. Ka vipi nenda wewe kaadhime. Mimi
Ah, mimi mwenyewe nimeshazima vingi, anachoka na mimi. Sasa atasema sasa nyie wapangaji gani kila siku nyie mnazima nyie peke yenu tu, hamna mtu mwingine.
sawa. Na watu. Twende nani barabara ya pili hapo. Tutafute mpita njia yoyote tu. Aje atuadhimie gesi. Aiache hapa yeye aondoke zake. Ili sisi asituchoke.
Wazo. Wazo.
Aendelee kutuona wapya.
Wazo, wazo.
Simuone. Akili, akili.
Ndio maana unalamba usikae mtu ende kule. Twende, ngoja nifunge mlango.
Haya sawa. Chapo sasa. Hoi!
Nakuja, nakuja.
Kimbia.
Kama tutawapata wawili maana yake watazima vitu tofauti tofauti, si ndio?
Tofauti. Mimi sukari imesha ngaongeza.
Au kuongeza sukari ya nini bana, tunachelewa kule na wewe. Unaanza sukari tu baada ya kuanza gesi.
Ah, sawa. Wai basi. Hiyo kwa.
Huku lazima tupate watu.
Wewe mkazi, mchongo. Tuongee na huyu hapo.
Basi tunamuona yupo msibani analia jamani.
Sasa tunampanga tu.
Atatuelewa?
Anaelewa.
Nani? Habari yako?
Oya ni aje?
Hawezi akaitikia, yuko kwenye maumivu.
Ah, ndo msiba niliona pale nyuma.
Sasa sijui kwa nini anakuja kujitenga analia peke yake huko. Au yeye ndio mfiwa?
Unapo peke yako wenzako wanalia kule yani hadi kuangalia wewe. Wewe mbona unalia kidogo? Au ulikuwa mpendi nani?
Alafu analia huko ameweka kofia kweli nyuma anageuzia huko. Manake future yote anaiweka nyuma.
Kwa mdharau aliye nani?
Sawa, si
Sasa tusiongee sana sawa? Ndugu yangu.
na
Nasema hivi sisi tuna shida yetu, sawa? Tunaomba utusikilize. Ongea naye ndugu yangu. Mwelezee shida.
sisi hapa tuna shida kuliko yako. Shida yetu ni kubwa. Sawa? Shida yetu tukikuelekeza tunaomba utusaidie. Sawa? Lakini pia inaweza ikawa njia ya kukufariji wewe. Sisi hapa gesi yetu imeisha. Tulikuwa tunaomba ukatuombee.
Kwa yule mpangaji wetu.
Sisi tuna mpangaji wetu mpya pale, sawa? Anaazimisha kila kitu. Sasa kuna ambavyo tulimwazima tunaogopa atatuchoka. Kwa hiyo tukatuazimie wewe. Sasa usilie, kila mtu ana shida yake muhimu. Sisi shida yetu ni kubwa kuliko yako ndugu yangu.
Yaani gesi. Sasa sisi tunakuomba ukatusaidie, hutaki?
Mfiwa wapi huyo?
Mimi simuelewi kabisa. Hem, twende kule ukatusaidie sisi bana.
Afu kafiwa ine.
Una
Wamewekea sijui chips hapa afu wali eti.
Ah, kumbe.
Una fiweje mpaka Kiepe hichi.
Wewe chips unakuwekea huli unazingatia kulia tu, si ndio?
Na za moto. Kulia utalia sana ndugu yangu. Sasa twende.
Twende kule.
Twende twende katusepo. Twende.
Unatusaidia afu unarudi sawa?
Utalia sana leo.
Hapo haipendezi mtu mrefu unalialia sana.
Mkae.
Unatufundisha sisi wafupi kufanya nini?
Unatupa kula.
Twende ni njia ile kule.
Twende. Tuna shida yetu tukakusaidia.
Kitu nyingine usirudie sawa?
Twende ukalilie kule kule.
Usijue jikaze wewe kijana wa kiume.
Jikaze. Pia kiasi. Pole ndugu yangu, twende.
Ukiwa unaendelea kulia hivi tutakuja kukupiga.
Tutakupiga.
Hauna stick hapo. Twende huku naye.
Umemletea chips bila stick, hazina chumvi la.
Mimi sina jana ataishije huyu? Sasa jikaze, muda wote unaweka sura inakuwa kwa huzuni hivyo, ndio maana kwamba tumekuforce, si ndio?
Sasa tumefika ndio pale.
Pale sisi tunaishi humu.
Simu ndio mwetu.
Sawa? Kwa hiyo tunachotaka ni gesi. Si gesi yetu imeisha. Si unaona kabisa.
Ile pale imeisha. Nyepesi tu hivi. Ndingli ndingli.
Nenda pale kagonge mlango sasa.
Mwambie mimi na mimi au mwambie naye ni mpangaji eti ili ampe haraka haraka. Mwambie na wewe ni mpangaji na lazima gesi.
Sawa.
Sasa usilie, sisi tulikuwa utalia kule bwana, afu mimi na hasira sawa?
Vipi?
Ananipa hasira mimi huyo. Konga.
Huko gonga.
Karibu.
Kiume.
Karibu. Vipi sasa?
Gesi, nilikuwa nazima gesi.
Mbona kama unalia?
Yaani kuna shida gani hapa? Mbona watu wanasimama mlangoni na nini?
Mwenyewe hata sielewi.
Kuna nini huko mkazi?
Ah.
Kuna nini?
Kumbe amekuja naye huku. Aise jamani, mwe.
Ah, anasemaje bwana?
Ah, huyu atakuwa
Shida nini ndugu yangu?
Anazima gesi.
Anazima gesi. Mwe jamani, hadi huruma.
Anazima gesi. Nani jirani?
Si mumpe tu.
Huyu naye amekuja kwetu kule alikuwa anazima gesi, tukamwambia sisi gesi imeisha.
Hatuna. Kwa sababu hapa watu washazoea kuadhimana, kumbe kaja ukumpe tu jamani.
Ndio nashindwa kuongea hicho kweli.
Tungeongea tu, usiogope. Mbona ni kawaida.
Mbona nimuelewa huyu?
Kwa hiyo huwa mnaazimana hadi gesi.
Ha, kila kitu.
Kila kitu, yani ni wewe tu, yani wewe unahitaji nini? Kwa sababu kuna wengine hawaendagi kazini wanatutegemea sisi.
Nikuminie. Ama mwogope hata huyo mdada wewe na uone aibu.
Na sasa sina namba kidogo.
Namba hiyo gesi nimsaidie huyo jamaa. Da, hadi huruma, pole jamaa.
Hebu mchukulie.
Sasa gesi haina mafiga.
Yapo mbona mimi kwa nishaiona.
Yaani wewe hii gesi tangu siku ya kwanza unaingia nayo.
Tulishaiona.
Tulikuwa tushaiona.
Gesi mpya.
Si mpya hiyo.
Msaidie tu. Kwa jamaa pole.
Msaidie.
Da, ise.
Msaidie tu.
Da, ise. Basi poa.
Msaidie tu.
Nakubebea huu mgonjwa.
Anakubebea.
Twende, twende.
Sasa mpangaji, sisi tunashukuru.
Funga.
Wewe funga tu mlango, mbwa asiingie.
Funga mlango.
Basi nikimaliza mrudishe.
Sawa, hamna shida.
Usijali, hilo limeisha.
Haya.
Funga mlango.
Haya.
Utakuwa na sukari hapo.
Oya. Fresh.
Wewe kaendelee na msiba.
Nikataa hiyo boy, vipi? Kazi yako imeisha.
Nashukuru bwana. Hebu ingiza.
Nikagisa kazi.
Hapo ni msafi huyu mwanamke. Anaosha hadi mtungi.
Yani.
Kwa hiyo tuna mitungi miwili sasa hivi.
Tuna mitungi miwili. Ila sio mipombe lakini. Ni mitungi tu. Mitungi yo
Ili jua tukiliendekeza hili litafanya makubwa hapa duniani.
Sasa hii nchi yetu hii. Sasa siku nilimwambia yule mdada ndani mule.
Ulichukua tena tena.
Unajua tulipoingia chukua nyama juzi ndio nikachukua na hizi stick.
Ah, ise, sai. Lakini ni fresh, si ndio upangaji?
Undugu. Undugu ni kuvaana.
Yaani
We, mkazi.
nini?
Bosi anapiga. Alafu leo ni siku ya kazi kumbe.
Ah. Sasa anatupigia tukafanye kazi gani wakati yule mpangaji yupo pale? Kila kitu tunakipata kwa wakati.
Kweli eh?
Zaidi ambavyo tunapata mshahara kwake.
Sababu
Mpaka tusubirie tu mwisho wa mwezi.
kule kazini hela ya gesi tu tunaihangaikia wiki nzima. Wakati hapa gesi ni kugonga tu ngongo, gesi hii hapa. Wa.
Manake tukishindwa sisi kupata gesi manake hatujaamka.
Hatujaamka.
Sasa tuanze kazini kufanya.
Kazini uongo kweli.
Mimi kazini mwenyewe siwezi kwenda.
Alafu nikwambie sasa, yule mdada nilimwona anaingia oa na unga mwingi.
Unga.
Oya, unga mwingi.
Kwa hiyo leo tule ugali au tule nini?
Leo au tumwambie atupikie chapati.
Naomba chapati. Chapati.
Tunaomba chapati. Akisema mbona mimi sijanunua leo, tunamwambia wenzio wanatengenezaga. Umeona?
Au
Anatengenezea wateja. Tumia stiki hizo, nimezipata kwa shida.
tumuongezee kitu, tumwambie kwamba yule mpangaji mwenzako aliyetoka kwenye hiki chumba, yeye alikuwa anatupikia hadi paka chakula.
Mpaka chakula.
Chakula. Lakini saizi ameajiriwa huko hotelini.
Kwa sababu yetu sisi.
Kwa sababu yetu sisi.
Na sisi tunaomba tulifunga usiku.
Nasikia njaa, twende tukale tu.
Tukale.
Tusikae hapa.
Maliza basi hizo stiki, mimi nitakuibia zingine. Tumia zote hizo.
Sasa kule si lazima atakuwepo nazo zingine.
Zingine. Na ana vitu yule.
Twende.
Nishikie simu. Nimechoka.
Yule si ndo anaanza maisha.
Nishikie na kofia hii.
Hawezi akaelewa masuala ya upangaji.
Uje mimi naenda kuomba pale ni mimi. Kwa hiyo inabidi nisiwe na vitu vingi, nachoka.
What up maniga?
Bombo flat. Tendet.
Mambo kwa. Twende, let's go. Ile familia. Sema kwamba atatukataa. Jioni kwenye karibu.
Wewe uzuri.
Alafu hii sukari inaelekea kuisha, itabidi atusaidie pia.
Tuombe nyingine. Lakini wewe si ulambaki mchana hadi usiku. Kimekuta nini?
Sio wakati tunasubiri unga tusonge ugali ndio nataka nichangamshe tumbo.
Afu dishi kubwa liko wapi lile? Dishi kubwa hapa kadogo.
Ile limetoboka kwa chini bwana, unga utakuwa unamwagika tu.
Tumia.
Tunaenda tunajaza tunarudi tena.
Sawa. Nitetee Mungu.
Alafu hiki kiwanda cha sukari utakifungia hiki.
Watakifungia? Wewe kwa ajili yako.
Kina mchanga sana.
Mchanga au ulimi wako tu wewe.
Wanajaribia soko.
Gonga tuchukue riziki yetu.
Odi jirani.
Jamani, una mlango kwa
Anapenda kulala huyu.
Analala sana.
Sikia anafanya kazi saa ngapi?
Ah, karibuni.
Wewe nani?
Rozi kina nani mnagonga mlango kwa furugu kwa furugu hivyo vipi?
Haya, hapa yuko.
Hapa kwa nani tena? Mimi ndo mimi hapa.
Tunayemkutaga siku zote yuko wapi? Wewe unataka tu bushi wewe mshamba mmoja na wewe mpaka uchukue pointi 3 kwetu. Yaani huyu.
Wakijua dada wao anaishi mjini. Wanakuja wote.
Kukaa huko watu maona nini?
Waifu.
Njoo bwana wewe, una anaongea nini? Alafu huyo dadako kumuita wife sio vizuri.
Au wanadhani waifu ndo.
Bosi hapo. Ndugu yetu.
Anajua waifu ndo.
Ndugu yetu.
Hapa nani hapa?
Wema.
Ndugu yetu kabisa huyu.
Ah, majirani.
Si majirani zake tunaishi naye kiustaarabu sana.
Sana sana.
Katika majirani ambao hata kuja kuwasahau kwenye maisha yake ni sisi.
Ndugu yetu sana.
Kivipi yani?
Kivipi yani? Ha, si atuongee sana. Oh, tuache basi ndugu yangu.
Na hii bakula nini?
Kama kawaida na nani? Jirani.
Kama kawaida kivipi?
Kasembe.
Sasa wewe unakataa nini? Kama kawaida kasembe hapo. Leo dona hapana. Dona leo.
I don't know.
Hii ndo tabia yao.
Dona mimi sitaki leo.
Ndo tabia yao, yani wao wanaazima vitu hapa, mara gesi, TV, sijui unga nini. Yaani mpaka mimi nishachoka, wanaazima mpaka mashuka, afu vitu vingine hata hawarudishi. Mimi nilikuwa nakusubiri mwenyewe uje umalizane nao.
Hey, dada.
Pole. Patie.
Kama kawaida. Mchele tu leo.
Majirani, vipi wewe?
Hey, mbona badilika ghafla?
Wanaume hao wanabadilisha tabia za wanawake.
Ulikuwa mpole tu. Sijui nikipata. Tupe baba na nani? Sawa. Naomba mnielewe kitu kimoja. Shemeji. Na focus na wewe sana kuliko wewe. Wewe sijui uko mmepaukiana ovyo ovyo. Shemeji, mchele upo haupo?
Haupo.
Shemeji, unga upo haupo?
Haupo.
Shemeji, tambi zipo hazipo?
Haupo.
Hamna kitu.
Hebu achana nayo baba.
Mafuta yapo hayapo?
Hamna.
Sasa tushapiga simu kwa boss sasa nyie.
Nani tumwai bosi.
Mwai boss kweli.
Goodbye.